Amelalamikia kile ametaja kama maafisa wa polisi kutumiwa kisiasa kuhangaisha wandani wake. Haya yanajiri huku mwandani wake raia wa Uturuki Harun Aydin akidaiwa kufurushwa kutoka hapa nchini. Willy Njiru na taarifa hiyo.
Wakizungumza wakati wa ibada ya Jumapili katika kanisa la St Joseph eneo la Karagita mjini Naivasha, viongozi wa ndani hao wa Ruto wamekashifu pakubwa hatua ya kumkamata mfanyabiashara Harun Aydin kutoka Uturuki. Ruto akiwaongoza katika kukosoa serikali akidai inatumia maafisa wa polisi visivyo kuwanyanyasa Wakenya.
If we had spent the energy, the resources and the time we have spent in fighting our perceived and real political enemies, we would have had enough time and resources to implement the Big Four and other programs that would have assisted millions of ordinary citizens of the Republic of Kenya. I want to request those of us who have opportunity to be leaders in Kenya to spare a thought for the millions who are jobless.
When we said that there is a criminal cabal in the office of the president, I want to repeat in church, before man and God, that indeed we have a criminal enterprise and a cabal operating from the office of the president that must be demolished if this country will continue being a peaceful country.
Mfanyabiashara huyo kutoka nchini Uturuki na ambaye ni mwandani wa Ruto alikamatwa Ijumaa akidaiwa kuhusika katika ugaidi.
Akaitwa mara ya kwanza.
Amekuwa akizuiliwa na polisi tangu Ijumaa baada ya safari yake na Ruto kuelekea nchini Uganda kutibuka.
Ni lini unajua huyu ni terrorist na huyu sio terrorist? Kwa sababu tumeona ndugu yetu kutoka Turkey amefukuzwa kama ameshakuwa Kenya hii kwa muda mrefu. Kama kweli angekuwa terrorist, si jameni, sisi angekuwa ametuangamiza tayari.
You permit somebody and give him a work permit. He gets into the country numerous times and out. He goes to other regional countries in our region. And just because he's associated now with William Ruto, you come and bastardize him and call him a criminal and a terrorist. Where were you when you were permitting him and giving him a work permit? Didn't you know he was a terrorist?
Na kitu yao ya muhimu ambayo wanahitaji sio mambo ingine, si ni amani. Tujitafutie, lakini tuwe na nini? Tuwe na amani.
Kadhalika wamewashtumu waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i na katibu mkuu katika wizara hiyo wakisema wanatumika.
Kibicho na Matiang'i, they have converted a democratic popular government into a dictatorship and made Kenya a police state because they have undermined the popularity of President Uhuru Kenyatta through misuse of police kutesa watu. A president who was very popular and loved by the people, they have made him a subject of ridicule.
What you know is just a tip of the iceberg, kwa ama a drop, an ink drop in the ocean. Yani vitu nyingi, madharau sasa imezidi. Sasa baada ya kushika kila mtu ambaye ako karibu na William Ruto, wameshika wote, wametoka.
Ruto anatarajiwa kufanya mkutano na viongozi kutoka eneo la Nyanza wiki hii katika kaunti ya Nakuru ili kutathmini mwelekeo wa siasa za eneo hilo. Haya yanajiri huku kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka akikosoa mfumo wa kampeni wa naibu wa rais William Ruto. Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka mjini Naivasha kwenye kaunti ya Nakuru, mie ni Willy Dennis Njiru.
Tukiendelea, seneta wa